Stesheni tumefika, ila kutokana na hali ya hewa ya hii leo tumeamua kuchagua eneo hili ili tuketi na tuendelee kuzungumza yale yanayohusiana na mpira wa miguu. Abduli ameniambia kuna mtu anaitwa Zakaria hapa stesheni, hatujawahi kupata wasaa wa kuzungumza naye, ila yeye kaniambia nimuite fundi wa takwimu. Tupo kuzisikia takwimu kutoka kwa Simba Sports, lakini Abduli na yeye ana mengi ya kuzungumza kutoka kwa wananchi Young Africans. Eh bana Zakaria, hali gani?
Niko nzuri brother, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Mzee Chembela bwana alikuwa akizungumza na kusema msimu ujao Simba kwa upande wa shirikisho bado wanatakiwa kusubiri. Ni kweli kuwa Simba Sports kwa sajili iliyofanya inakupa mashaka ya kuona kuwa msimu unaofuata wanaweza wasiwe na mwanzo mzuri?
Ninaweza nikakuhamisha kwenye mpira kidogo. Wakati nasoma chuo, lecturer wetu aliwahi kutufundisha scenario moja ambayo nilibeba mimi kwenye maisha yangu, ambayo ni muhimu sana. Kuna ndege anaitwa tai, umewahi kumsikia? Nafikiri nchi ya Marekani wanaitumia kama symbol yao kwenye fedha zao, kwenye nembo yao ya kitaifa. Yule ndege life span yake ni miaka 70.
Miaka 70.
Yes, tai anaishi mpaka miaka 70. Lakini ili afike miaka 70 kuna vitu lazima avifanye kwenye maisha yake, lazima kuchukua maamuzi magumu. Akifikisha miaka 40 tai huwa amezeeka. Anachokifanya ni nini? Anaenda juu kabisa kwenye milima, sehemu yenye makorongo na miamba. Hatua ya kwanza, kwa ule mdomo wake anajingoa manyoya yote yanaisha. Hatua ya pili, anajingoa kucha zake zote zinaondoka. Ni kipindi cha maumivu makali sana. Sawa? Na hatua ya tatu, ule mdomo ule ambao anautumia kukamatia kwa ajili ya yes, anauvunja, anagonga kwenye miamba mpaka unavunjika. Baada ya hapo anapitia kipindi cha kukosa chakula, kipindi cha kukosa maji, kipindi cha kukosa chochote, kwa sababu hawezi kuinda, hawezi kufanya nini. Kwa nini anafanya haya maamuzi? Ili kuongeza miaka 30 mingine ya maisha yake. Asipofanya hivyo atalazimika kufa. Atakuwa kama mzoga tu. Sasa kilichofanyika Simba Sports mwaka huu ndicho ambacho tai huwa anafanya. Sawa? Yaani hata hii unaona baadhi ya wachezaji wamebaki ni huruma tu. Kuwa unahitaji kutengeneza structure mpya ya klabu, kuna watu lazima wabaki. Mimi nitakukumbusha mwaka juzi ameondoka Erasto Nyoni, ni legend ndani ya Simba. Mwaka huu ameondoka John Bocco. Sawa. Mwakani hatujui, inawezekana mwingine naye akaondoka. Kwa hiyo ilikuwa lazima Simba waje na haya maamuzi. Na kwa nini walikuja na haya maamuzi? First 11 ya Simba kwa miaka miwili mfululizo ilikuwa inabebwa na watu ambao age yao imesogea. Sawa. Mimi nitakwambia mwaka jana Simba amecheza mechi nyingi sana ambazo zingine hata alikuwa anashindwa afungwe kwa sababu ya experience. Lakini kuna namna ulikuwa ukiangalia kwa jicho la pili la mpira unaona amezidiwa. Kwa mfano mechi na Yanga ambayo Simba amefungwa goli 5. Tukiachana mazingira mengine yote yanaweza kuzungumzwa nje ya uwanja. Timu ya Simba ilikuwa inakata upepo. Ulikuwa ukicheza na Simba wana nguvu ya kukupushi kwa dakika 45 za kwanza.
45.
Kipindi cha pili dakika 15 zikiisha, tegemea matatizo. Ndio maana Simba alikuwa anaweza akafunga goli moja alafu akafungwa mawili. Na magoli yote yalikuwa yanafungwa kuanzia dakika 60 plus. Kwa kilichofanyika ni nini? Marekebisho. Simba ilikuwa na namba 10 wawili, Chama na Saido, wote age yao mnajua. Sawa. Simba ilikuwa na Bocco ambaye muda mwingi pia alikuwa hachezi. Wachezaji wengi walikuwa unapocheza na Simba ni abiria uwanjani. Unacheza na Simba una Saido, una Chama, una Onana, sawa? Alafu una Jobe, sawa? Hapo mbele timu yenye wachezaji 11 unakaba na wachezaji watano, utafungwa tu. Sasa nirudi kwenye swala la msingi la kwa nini watu wanasema Simba itafanya vibaya next season. Mimi siamini hicho kitu. Kwa nini? Simba amebaki Ayubu, alikuwa first 11 hakuwepo.
Alikuwepo.
Amebaki Mohamed Hussein, alikuwepo hakuwepo.
Alikuwepo.
Kapombe, Chemalon, Ngoma, timu na wachezaji wangapi wa kwanza?
Alikuwepo. Alikuwepo. Alikuwepo.
11.
11.
Wakibaki watano sio nusu ya timu?
Tayari ni nusu ya
Aise, kwa hiyo mimi ninakwambia kwa jicho lingine unapozungumza habari ya kwamba tumesajili wengi sana, hawafiki wakaanza wote kwa wakati mmoja. Mmenipata brother?
itakuwa ni maingizo.
Yes, 2017 Guardiola anafika Man City. Aliondoa wachezaji wengi sana. Aliondoa wachezaji 8 kwa wakati mmoja. Akaleta wachezaji wake, lakini hakuwaingiza kwenye timu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo timu inahitaji progress. Ukizingatia pia sajili zilizofanyika, kuna wachezaji wamesajiliwa ni wa hapa nyumbani, ligi wanaijua. Sawa. Tuachana na mazingira yote anaweza kuzungumza. Unapozungumza chemistry ya timu nyingine, Jaribu kuangalia na kwako ilikuwaje misimu miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo naweza kusema kwamba next season unaweza ukawa ni msimu bora zaidi ukizingatia aina ya wachezaji waliosajiliwa, kwa sababu sasa hivi mpira umebadilika sana. Mpira unacheza na wachezaji 11. Unacheza na wachezaji 11, unakaba na wachezaji 11. Usio na watu wengi ambao ni abiria uwanjani.
Abduli, kwa alichokizungumza Zakaria, itoshe kusema kuwa mbakishe maneno ya ziada katika yale mnaozungumza kuhusiana na Simba Sports msimu ujao.
Ya, ni kweli inabidi kubakisha maneno ya ziada, sababu unajua hawa hawajabomoa kikosi chote na wachezaji wengi kama anavyosema mwenyewe ndio wa hapa hapa ndani. Kwa hiyo ligi wanaijua. Kwa hiyo ile kusema kwamba mwakani hawaingizi timu, hilo tusijidanganye. Sisi tujipange kama sisi ili tujue tunawafanyaje hawa watu. Na sisi lengo letu kama unavyolijua kumuumizaga tu mnyama tu.
Mnyama.
Kwa hiyo sisi na hilo tunalijua, analijua Zakaria hilo.
Zakaria, kwa dakika mbili za kumalizia, natamani tuiangazie dabi kwa sababu zinaimbwa ngonjera nyingi kwa hivi sasa.
Tushaiva.
Mtu wa Yanga anaona kikosi chake ni bora zaidi ya Simba, Simba anaona ni bora kuliko ni Yanga. Twende kwenye uwanja ambao una maamuzi ya kudhihirisha nani atakuwa bora katika siku hiyo. Wewe unatazama vipi vikosi vyote viwili? Simba usajili waliofanya, Young Africans maboresho yanayoendelea ndani ya kikosi chao.
Kwanza ninawapongeza Yanga, wameendelea kuiboresha timu yao. Ninawatakia mema kama mpenzi wa mpira. Lakini tukija kwenye eneo la kushabikia klabu, siku zote siwezi nikamtakia mema mpinzani. Na ninachoweza kusema ni nini? Nilirudia kuangalia mechi tuliyofungwa goli 5 last season. Nikarudia sana kwenye kana angalia tulikuwa wapi. Sawa. I'm very sure. Siwezi kutabiri matokeo. Lakini yoyote yule ambaye anafikiri ataenda kuchukua pointi kwa Simba, kati ya mechi ngumu Yanga atawahi kukutana nayo ni ya this season. Na ninakwambia sababu. Nenda kaangalia marudio wakati Simba anachukua 5. Ni wachezaji gani ulikuwa unaona kweli baada ya haya matokeo wanaumia? Kaangalia reaction ya Kapombe. Kaangalia reaction ya Mohamed Hussein. Kamwangalia Chemalon, na ndio wamebaki.
Nini unakikusudia hapo kwa hao wengine ambao
Ninachokusudia kusema ni nini? Mechi ya Simba na Yanga huwezi kumhamasisha mchezaji. Lakini kama mchezaji anaenda mwenyewe uwanjani hajahamasika, maana yake unakuwa umeshapoteza pambano tayari. Kwa hiyo sasa hivi Simba Yanga anacheza na timu ambayo haina abiria wengi uwanjani. Nakumbuka kuna goli amefunga ni Pacome ni nani?
Pacome kafunga.
Amechukua mpira kwenye penalty box ya kwao Yanga wameokoa, ilikuwa ni kona nafikiri. Anampushi tu hivi mchezaji wa Simba anatoka njiani. Mechi ya Simba na Yanga unashindwa kuvuja jasho. Anyway, tunaweza tukaelewa excuse ya Abani walikuwa ni umri umesogea na nini na nini, lakini kuna mazingira mengine yalikuwa tatanishi sana. Kwa hiyo unapoanza kujenga nyumba upya, na usisahau kama Simba imesajili wachezaji ambao wengi wao ndio wamefanya vizuri kwenye ligi walizotoka, lakini bado wanataka platform ya kufahamika zaidi, ya kufanikiwa zaidi.
Kitu kingine Jafet.
Kwa hiyo watakuja na njaa, na usiombe ukapigana na mtu ambaye anajua yeye ni mdogo, anajua nguvu yake ya kukushinda ni bidii. Hiyo ni ngumu sana.
Bana Abdul,
Jafet, kuna kitu kingine katika ligi yetu, hasa katika hii dabi. Kuna kitu kinafanyikaga kwa marefali. Mimi ujue naliaga sana na marefali. Unajua timu watu wanaweza wakasajili vizuri, mambo yakaenda vizuri, lakini tukaja kufeli kwa marefali. Marefali wanaweka wale madem zao wale wakina sijui tatu nani wale malogo sijui wakina nani, wanakuja wanazingua, wanaharibu game ile pale. Unakuta mtu anabezi tu pande moja, yaani unamwona kabisa huyu anaipendelea timu hii. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi kwa sababu watu wamesajili vizuri, mimi kilio changu mwakani waangalie na marefali.
Mimi niwashukuru sana kutokana na muda wetu kutubana, niseme asante.
Haya haya. Sasa
Zakaria, dakika moja kwa kumalizia, una lipi la kuambia watu wa Simba Sports?
Naam brother. Simba Sports usajili umefanyika mzuri sana. Tu support team tarehe 3 twende Simba Day tukapige full up ya uwanja. Klabu iko imeshaanza mazoezi, wako pre-season, timu inatengenezwa. Hata gari huwa inahitaji muda wa kwenda garage. Ikitoka huko inakuja ikiwa imenyoka. Mimi nimewahi kununua gari mpya.
Mwendo unakuwa
Gari mpya ikaja ikapata changamoto kidogo, lakini baada ya fundi kuja kuweka mambo ikarudi kwenye
ikarudi kwenye
mwisho kabisa Jafet.
mstari. Kwa hiyo la mwisho kabisa, klabu waipende, mashabiki waipende timu yao, waamini viongozi. Maamuzi yamefanyika ya busara kabisa ya kuitoa timu hapa Kwenye kufanya mabadiliko yoyote kunahitaji maumivu. Inawezekana kuna mchezaji ameondoka tulikuwa tunampenda sana, lakini lazima tukubali mwisho wa siku huenda hatuombi, lakini huenda angevunjika mguu.
Ingekuwa vipi?
Unakaa naye alafu unamlipa mshahara, hana cha kusaidia, mwache akafanye maisha yake mengine na wewe fanya maisha yako mengine. Timu lazima iendelee.
Abdul, tumalize.
Cha kumalizia kabisa, yani watakuja kujutia mtindo wa ligi walioanzisha huu katika ngao ya jamii. Ngao ya jamii zamani walikuwa wanacheza mshindi wa kwanza na wa pili.
Na wa pili.
Sasa hizi wameleta mchezo wao wa ligi. Walileta ile maksudi ile mwaka jana. Ila sasa imewakost. Mwaka huu inabidi iendelee, haiwezi kuifuta.
Ah, wao wanatafuta hela, hela lazima tafutwe.
Sasa kama wanatafuta hela ndio hiyo sasa. Bismillah tunakutana naye mwamba huyo hapa. Sasa atajuta.
Mi binafsi nafurahi.
Watajuta.
Unasikia?
Watajuta. Hiyo Jafet
Mi binafsi nafurahi.
Zakaria, tutamaliza mimi niseme asante.
tumemaliza.